Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, ukiambiwa kwamba siasa mbaya maisha mabaya, Ukiambiwa kwamba kura yako ni maisha yako, inamaanisha kwamba vile umepiga kura itategemea vile maisha yako itakuwa hiyo miaka 5 ambayo inakuja. Sasa hivi Wakenya wanalalamika kila siku kuhusu William Samoei Ruto kuongoza vibaya, kuhusu tax ambazo zinaongezwa kila siku, na kuna hii video ambayo nataka nikuchezee hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, ndio ujue kwamba kura yako ni maisha yako, ndio ujue kwamba mwaka 2027 wakati utaenda kupiga kura, utapiga kura ukiwa mjanja tena zaidi, kwa sababu usipokuwa mjanja basi utakuwa unafanya mistake vile Wakenya walifanya mistake mwaka 2022 kumchagua mtu ambaye hakuwa anafaa hata kidogo. Hebu tazama hii video kidogo tu, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
You will soon have to pay to use major roads in the country. Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen made this announcement during the launch of the Kenya National Highways Authority Strategic Plan for 2023 to 2027. This even as the government seeks more sustainable ways to fund the cost of maintaining roads. Jasmine Wambui reports.
Brace for tougher times because you will soon be paying to use highways. Cabinet Secretary for Roads and Transport Kipchumba Murkomen says the government plans to not only expand major roads, but to also charge road users for using the roads.
The template is already there with what we did with the expressway.
While hailing the public-private funding model that was implemented for the Nairobi Expressway, the CS says that they will begin implementing the road toll model on some of the most commonly used roads.
I believe that we can toll the road from Athi River to Namanga. I believe that it is possible to toll the road from Galleria to Rongai to Ngong and back to Karen Shopping Center. I believe also that it is possible for us to expand and toll the road of Kiambu Road.
The announcement by CS Kipchumba Murkomen that the government through the ministry plans to expand some of the busiest roads in Nairobi and then charge users for the very roads should come as no shock to a country that is already overburdened by increments in taxes in just a little over a year. But in case you cannot afford to pay the toll fees, the CS says there are alternatives.
The good news is that we have so many alternative routes along these corridors that those who do not wish to pay toll fees, we will give them those alternative roads.
And there's more. The Cabinet Secretary has hinted at an increase in the Road Maintenance Levy Fund, saying the cost of maintaining roads has shot up. The fund collected at the pump is currently set at 18 shillings per litre. The Kenya Roads Board had late last year proposed to increase the levy to 23 shillings per litre on account of inflation. This would mean an exponential jump in the cost of fuel.
If you look at the money allocated to Kenya in the road maintenance levy, the 40%, I can say without fear of contradiction that Kenya in the next 2 years will not be able to meet its responsibilities in terms of maintaining the roads to the standards they have done before.
The looming prospect of tolls on major roads and a potential hike in the road maintenance levy fund shifts the responsibility to citizens to help the government in raising the 708 billion shillings that the Kenya National Highways Authority says it needs to improve the road infrastructure network over the next 5 years. Jasmine.
So mtazamaji, William Samoei Ruto inaonekana kwamba bado hajatosheka na tax. Inaonekana kwamba hata baada ya mahakama kusema kwamba house levy wa Kenya waache kukatwa, bado kuna njia nyingi sana ambazo William Ruto anaweza akakukata wewe na mimi tax. So kuna post ambayo Edwin Sifuna ameishare. Kibaki and Raila built most of, if not all of those roads with our money. When you drive on roads, you will see signs by Kenaha telling you your taxes were used to build and maintain those roads. Ruto has built nothing. He cannot tax us for using our own roads.
Unaona mtazamaji? So Edwin Sifuna hapa anasema kwamba Raila Odinga pamoja na Kibaki walitengeneza hizo barabara wakitumia pesa ya ushuru ya Wakenya. Sasa William Samoei Ruto yeye hakuna kitu hata mmoja amefanya, hakuna barabara hata moja ametengeneza, hakuna barabara ambayo tunaona Ruto ameanzisha na ikaisha. Lakini ameanza plani za kutaka kuchukua ushuru. Eti ukipita barabara fulani lazima ulipie, ukipita barabara fulani lazima ulipie. Ngoja nikuoneshe hizo barabara mtazamaji wangu ambazo itabidi sasa uzilipie. Unaona mtazamaji? Unaona Athi River na Manga Road, hiyo ni moja. Kuna ingine ambayo inaitwa Rongai Ngong Karen Shopping Center. Kuna ingine Mombasa to Malaba Road. Kuna Mesem Il Moyale Road, Sirare Lodwar Road na Kiambu Road. Unaona mtazamaji, hizo sasa ndio utakuwa unalipishwa. So unaweza ukashangaa mtazamaji wangu, kwa sababu vile nani Edwin Sifuna amesema kwamba Raila na Kibaki walitengeneza hizi barabara na pesa za Wakenya na walikuwa wanafanyia maintenance na tax ya Wakenya. Lakini sasa William Samoei Ruto anataka kuja kuchukua tax kwa barabara ambazo hata yeye hakuzijenga, barabara ambazo yeye amekuwa kwa ofisi kwa mwaka moja na nusu na bado hajajenga hata moja ambayo anaweza kusema kwamba hii nimejenga na nitakuwa nachukua ushuru. Hiyo tunaweza tukakubali. Kama expressway, si watu wa Kenya huwa wanalipa wakiwa wametulia kabisa, kwa sababu ni barabara ambayo inaonekana kwamba inafaa kulipiwa tu. Lakini kuna barabara zingine ambazo ati wanataka kuzifunga ndio waanze kulipisha Wakenya, barabara ambazo hata sio wenyewe walizijenga, zimekuwa pale kwa muda mrefu, lakini wanasema kwamba wanataka kuanza kulipisha Wakenya ndio wapate pesa ya kuweza kufanyia maintenance. Unaweza ukashangaa na kujiuliza maswali mengi sana, kwa sababu barabara zingine ambazo zimetajwa hapo zimekuwa hapo kwa muda wa miaka karibu 10 na zimekuwa zikifanya kazi, zimekuwa zikifanyiwa renovation, zimekuwa zikifanyiwa kila maintenance na kila kitu, lakini hakuna pesa ambayo imekuwa ikikusanywa pale. So unaweza ukajiuliza, kwani serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, barabara hazikuwa zinaharibika, ndio zimeanza kuharibika wakati wa utawala wake William Samoei Ruto? Ndio maana nikakwambia mtazamaji wangu, katika serikali ya William Samoei Ruto tusipochunga tutalipishwa kila kitu. Ndio maana nikaanza hii video na kukwambia kwamba kura yako ni maisha yako. Na Wakenya mistake ambayo walifanya mwaka wa 2022 wanafaa kuwa wamejifunza somo kubwa sana kwamba wasiwahi kurudia makosa kama hiyo ambayo walifanya mwaka wa 2022. Sana sana wasijaribu kurudia hiyo makosa mwaka wa 2027, kwa sababu unaona mtazamaji wangu, kosa kidogo tu ya siku moja inaweza ikakost Wakenya zaidi ya miaka 5, kwa sababu siku moja tu hivi inaweza ikakost Wakenya zaidi ya miaka 5 wakilia, wakilalamika. Kwa sababu anyway, niambie mtazamaji wangu, ni Mkenya mgani sasa hivi alalamiki? Kuanzia tajiri mpaka maskini sasa hivi wanalalamika. Wale ambao walikuwa wanampigia kura William Samoei Ruto walikuwa wanasema kwamba tumepata kiongozi ambaye ni hustler. Hata cha kushangaza, hata watumishi wa Mungu, pastors, bishops, reverends, sasa hivi wameanza kusema kwamba hapana, huyu mtu vile tulikuwa tunamuona si vile anafanya sasa hivi. Unajua William Ruto alikuwa ameingia kanisani, anatoa pesa, anatoa pesa. So hawa na alafu wanaona kwamba yuko karibu kabisa na Mungu, na hata wengine wakawa wanasema kwamba huyu ndio ametumwa na Mungu haje kuwaokoa Wakenya. Kumbe hawakuwa wanajua kile ambacho walikuwa wanacheza nayo. Pastor ni Mackenzie ama nani alisema kwamba kitawaramba, na kwa kweli tukizungumza ukweli, Wakenya wakimewaramba. Wakenya wote mahali popote ambapo ulipo, naamini kwamba ukimekuramba. Na nimekuambia kwamba William Ruto atatumia njia yote kuhakikisha kwamba pesa yako imekatwa tu. Hata mahakama ikijaribu kusimamisha moja analeta mbili. Sasa so, unaona jana mahakama ilisimamisha mambo ya housing levy, Wakenya wasikatwe tena, wafanyikazi. Sasa baada ya kusimamisha hiyo, inaonekana kwamba tena amerudisha ingine, lakini kwa njia ambayo itakuwa ni vigumu sana kuelewa kama, lakini ndio hiyo sasa watakuwa wanalipia barabara. So unajua kwamba ukiwa unalipia barabara inamaanisha kwamba kuna vitu zitapanda. Alafu bado kuna ile VAT ya mafuta iliongezewa kutoka 8% mpaka 16%, hiyo bado ni tax. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kukatwa hapa nchini Kenya sasa hivi, ambayo mtazamaji wangu inaonekana kwamba yanazidi kuongezeka kila siku. Hata Wakenya waseme vipi? Wanakenya wanazidi kusema kwamba mzigo umekuwa mzito tena zaidi. Wanasema kwamba punda amechoka kabisa.
Lakini bado William Samoei Ruto yeye anazidi kuwaongezea mzigo tu, bila hata kujali kama punda imechoka ama haijachoka. Na sasa sijui itakuwaje, lakini tungojee tuone vile mambo yatakavyokuwa, kwa sababu inaonekana kwamba kama William Ruto hatasimamishwa kweli, hatazidi kuwalipisha Wakenya tax, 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 tax. Na nilikwambia ni kama kwa hao mawaziri wake William Samoei Ruto huwa wakifanya meeting wanaambiwa kwamba nyinyi kila mmoja atafute njia ambayo ataweka tax kwa meza. Katika department yake, kama wewe ni waziri wa sports, uhakikishe kwamba unatafuta njia ambayo uta fix tu ushuru kwa mambo yako ya sports, watu hao wanakatakatwa. So kila mtu lazima awe anapewa ni kama kila mtu huwa anaambiwa kwamba wewe uhakikishe kwamba katika department yako tumepata kitu. Naona mtazamaji wangu. Anyway, sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana sana kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe unakubaliana na maneno ambayo Kipchumba Murkomen amesema kwamba Wakenya sasa wataanza kukatwa tax kwa hizo barabara ambazo nimekusomea pale, ama una maoni tofauti na unakubaliana na William Samoei Ruto mambo ambayo anayafanya, ama una maneno tofauti? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia mtazamaji wangu, na kuomba usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huwa wa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nakuomba uchukue sekundi yako moja tu ama mbili uweze kulike hii video pamoja na kuishare kwa groups na watu wengi zaidi ndio waone vile William Ruto anaipeleka taifa la Kenya. Mimi najulikana kama Jtany, hii Jtany Daily Politics. Usiende mbali kwa sababu narejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.